Ya kutafuta baraka. Utatafutaje baraka? Watu wengi wanaomba, Mungu nibariki hii, Mungu nibariki na hii, Mungu nibariki na hii, lakini unajua njia ya kupata ile baraka? Tusikuwe na shortcut ya kutafuta baraka ya Mungu na hatujui tunafaa tuanzie wapi. Baraka ya kwanza ndio pokee kuwa mtu ambaye unatoa. Kuwa mtu ambaye unatoa. Ibada ya kwanza niliwaambia kuwa katika hili kanisa, naelewa, najua, ndio tunaomba sana, tunaimba sana, lakini tunatoa. Kutoa ni njia moja peke yake ambayo utapata baraka ya Mungu. Hatutoi fungu la kumi, hatutoi hata sadaka. Na ukitoa sadaka unatoa ile zalio, unatoa ile change, utabarikiwa aje? Hata baraka zako zitakuwa change. Nataka tutafute baraka. Ukitafuta baraka utapata baraka, lakini ukikaa baraka siku, kuna watu wanazitafuta. Kuna watu wanaenda hospitali wanaombea watu, kuna watu wanaenda hospitali wanaona wagonjwa, kuna watu wanafanyia mtu shopping, mtu anene jambo kwake abarikiwe. Wewe ni nini unafanya? Nini unafanya kutafuta baraka? Nini unafanya kwa baraka ya watoto wako? Nini unafanya? Lazima kuna kitu ambacho unafanya ndio ubarikiwe. Na njia moja ambayo unafaa ufanye ndio ubarikiwe ni njia ya kutoa. Nataka kila mtu awe na Biblia ya Kiswahili, tuangalie katika Wakorintho wa pili 9:7. Wakorintho wa pili mlango wa 9 na aya yake ndogo ya 7 na 8. Nani yako na Biblia ya Kiswahili tusomee kwa haraka sana. Tuwe sisi watu wa kutoa na tuwe tukitoa kwa moyo ambao ni moyo mzuri, moyo mkunjufu. Hapo tutapata baraka. Tusikae tu ati Mungu nibariki, unaomba tu Mungu nibariki, Mungu nibariki, haujui baraka.